Unaitwa nani?
Kurwa Paulo.
Ha?
Kurwa.
Hiyo mic iwe sawa. Unaitwa Kurwa.
Kurwa, ndiyo,
Unaishi wapi?
Kagera,
Ni sawa na Gambosh.
na inazidi yawezekana.
Ha?
Yawezekana ikazidi kwa sababu nimeenda kule, nimeishi
Umeishi huko?
Gamboshi na
Huu technician anakuambia give me your sound isikike. Umeishi Gambosh
ndiyo
miaka mingapi?
tangu 2004, 2005 mpaka 2006.
Sasa kazi yako ikawa ni nini?
Ninatoka kule nikaanza kuwatibu watu, lakini katika kutibu watu si kwamba nilikuwa na faida. Unamaliza kutibu mtu anapona, anakukabidhi mamilioni ya shilingi. Ile hela si kwamba inakuwa ni faida kwako. Lazima uipeleke baharini, aidha baharini uende ukatupe, wale watu wanakujia wanachukua.
Uipeleke wapi? Unaitupa baharini. Nani anachukua?
Ile miungu iliyonitumikisha kwa kipindi chote.
Unapata pesa, unapeleka baharini uitupe. Miungu ikule.
Kule ili yule apone. Lakini kipindi ukitaka kuondoka nayo anakwambia uende na shilingi 20,000, 20,000, 20,000 naifunga hapa.
Nani anaenda na ishi?
Yule mimi mwenyewe
Oh, yule Mungu anakwambia toka na shilingi 20, 20,000.
20,000 ya Tanzania hapa.
Unafunga wapi?
Ona kulikuwa na alama hapa. Kwa hiyo nikifunga, nikipanda gari lako popote nitaenda, na nikiarifiwa kwamba bahari au mto utakao kwenda kutupa haya maji ni Kongo, nitafunga hapa. Haipiti hata dakika 10 nishafika.
Ukifunga hiyo shilingi 20,000 hapa
Nikapanda gari, wewe utajua nimepanda hili gari, nikwambia hii hela chukua, itatokezea hapa, wewe chukua tu, sikwambii nikupe kwa mikono, najifanya nina kukabidhi hivi.
na unachukua, huyo mtu anachukua hela.
Anapoichukua sekunde,
Yeye anaona ni mkono, wewe unajua si mkono.
si mkono, ni roho, ni mtu mwingine aliyoko ndani.
So ukitaka kuenda Kongo
Dakika ninapompa hiyo 20,000 ndio inakuwa nguzo, inapanda kwake, anaenda.
unapanda kwa nani?
Yeye huyo anakaa mgongoni, naenda naye.
Huyu mtu umempa pesa ndio gari.
Ndo gari
Yeye atajua ni usiku ni mchana.
mchana kweupe. Mimi nilikuwa sifanyi usiku. Ukiona nimeenda usiku, hapo wanachukuliwa kama watu watatu au wanne.
Watu watatu wanne
Wanakuwa ni mabodyguard wa kunilinda.
unakuwa na bodyguard. Ukienda usiku ni watu watatu wanne wanaenda kuchukuliwa, wapelekwe wapi?
Watatu wanne. Kule ninapokuwa naelekea kufanya kazi zangu
Kwa hivyo ulikuwa na uwezo wa kuja na kuchukua huyu na kuchukua huyu na kuchukua huyu.
wote, hata 100. Na wewe ni kama unataka nikutibu huko Kongo, unanipa address kwamba kwangu ni sehemu fulani, mtaa fulani, ambia nitumie message hiyo.
Huyo mtu ako Kongo na wewe uko wapi?
Yuko Kongo, niko Mabila Tanzania, ambia nitumie hiyo address ya majina yako peke yake.
Na wewe uko wapi?
Kisha pita dakika 10 nimeshafika huko.
Ushafika Kongo,
Nimeshafika Kongo na kuhudumia, unanipa ile hela, naelekezwa pengine pa kuiweka.
mahali pa kuiweka hii hela uitumii.
Labda niseme nataka kuoa.
Kuoa.
Hapo sawa, nitapata kidogo ya kuoa.
Kuoa
Kuoa wanawake, kwa sababu nilioa wengi tu,
ngapi?
maximum kama 18,
Wewe mwenyewe uko na miaka mingapi?
45.
Wanawake 18 hawakatai.
Wala sikuenda kwao kwamba ninaenda kuposa.
Ili mradi naambiwa unataka kuoe kijiji fulani, haya hujui walivyokutumia namba, nitawasiliana naye na fulani, naomba uje kwangu kesho. Akija haondoki.
Yaani huyu wa kumuoa unamwambia anataka uje kwangu kesho. Anakuja.
Anakuja na mizigo yake, ameolewa tayari,
Ameolewa. Kusafiri mwanadamu ndio gari.
gari ndiyo
Awe anajua awe hajui.
ataenda tu, yeye anajua yuko nyumbani, lakini
Oh, yeye anajua ako nyumbani.
kumbe nimebakiza kimvuli pale, mimi naenda naye.
Kwa hivyo mwanadamu sio vile wanavyoona.
Hapana, nadhani na hilo lilitokea tukiwa Mwanza Crusade, nilivamiwa, nilipigwa vita, akasema umetoka kwenye chama chetu, sasa tutakukomesha.
Ulikuja Mwanza?
Arusha nilikuja, Mwanza nilikuja nikiwa mtendakazi. Ndio ilipofika nyakati za usiku, wakati unapomzungumzia yule mama uliyemuona, mimi nilikuwa ngazi za kule juu, nimepelekwa nataka kurushwa chini, kwamba kwa nini nimekataa kutumika na wao, na nilikuwa ni faida kwao. Nikasema huko nimetoka, fanya viwavyo siwezi. Nikapigwa
Mwanza ulikuja wewe
nilikuja na nilikuwa mtendakazi
mtendakazi wa
kwako.
kwangu kivipi?
Nilikuwa mhudumu, nabeba watu,
Sababu mimi nilikuja na wahudumu wangu.
walituita walikuwako tu, na mimi nilikuwako nikiwa nimevaa beji ninatumika
Ukiwa wa Tanzania, wale wa Tanzania.
kwa wale wa Tanzania. Ndio
Kwa kanisa gani?
Nilipewa direction na Nabii Utukufu
Ndiye alikuongoza
kwamba mje sababu siku za kwanza wakati wa Arusha nilibeba matangazo nikayapeleka nikasambaza nchi ya
ukuje huku? Okay, so inamaanisha hii kitu umeanza kupambana nayo kuiacha. Hii mambo ya mizimu umeanza kuiacha lini?
kipindi ninaoneshwa hiyo roho kwamba niachane na hii kazi, ilikuwa ni 2010. Sasa nikajiuliza niache hii kazi nifanye kazi gani? Sema usipoacha utateseka. Aidha ukitaka kuendelea toa kitu. Nikasema stop.
Sasa kutoa kitu inamaanisha kutoa
Hapo nakuja toa kitu chochote. Nikakataa.
kitu chochote.
Ilipofika 2011, ndugu yangu ninayezaliwa tumbo alikufa nikiwa Burundi, ninaarifiwa sasa umekataa.
Burundi ulienda kufanya nini?
Nikiwa Burundi nimekufanya hiyo kazi ya uganga
Kwani hii kazi umekuwa ukifanya mataifa mangapi?
13 na sina faida nayo.
Mtu mmoja umefanya kazi nchi gani?
Mtu huyu
Burundi,
Kenya hii, Rwanda, Kongo, Jamhuri ya Nchi ya Kati, Zambia, Malawi, South Africa, Msumbiji, Tanzania yote, Burundi kote, kila sehemu nilikuwa naenda.
Kenya, Rwanda, Kongo, Zambia, Malawi. Unaenda ikiwa ni kuganga mtu, ikiwa ni kuchukua watu watatu.
Ndiyo
Sasa mtu akikwambia nichukulie hawa watatu
ni rahisi sana, sababu ninachukua ile paka, natafuta paka mweusi, natoa macho
macho,
yale ninayasaga. Sasa ninajipaka kwenye huu mkono. Sasa ninajionyesha, unataka wangapi? Watatu. Naonesha hivi, wale wanakuja sura ninazozitaka.
ile ya paka ndio
Ninaangaza hapa.
hiyo ndio macho sasa.
Haya ndiyo macho yalikuwa ni macho yangu haya. Afu ni kingine nilikuwa nafunga hapa
Utaona wale watu ambao wanatakikana na unawakamata.
Na wakamata sema ni hawa.
Wakikufa watu wao watajua wamekufa.
Wao wanajua wamekufa, lakini wanapelekwa sehemu nyingine.
Kule wanajua wamekufa,
Watu kule wanajua wamekufa,
iwe ni ugonjwa, iwe ni ajali,
ni ajali au nini,
lakini nyinyi mnajua hao watu hawajakufa.
walikufa lakini wako hai,
Walikufa lakini wako hai,
wako hai,
wanapelekwa kwingine
wanapelekwa kwingine kwenda kufanya kazi zingine. Sasa
mpaka wakufe sasa. Kwa hivyo wataishi huko utumwani mpaka
mpaka kufa kwao. Akishakaribia kufa ndo unajulishwa kwamba huyu siku zimepungua. Sasa nenda kanitafutie damu kiasi fulani, lita 1
damu umletee yule Mungu, sababu huyu siku zake za kufa zimekaribia.
damu zimekaribia.
Hii damu inasaidia wapi?
Ile damu unapomkabidhi anampaka ili aende kutafuta nyota nyingine ambayo inafaa,
Ili
ile itakayomfaa tena kuwa urithi wa ile anayokwenda kutoweka. Sasa ikifika wakati umeshaileta ile damu, ile mtu anakamata, unachoma, unasagasaga tena, unachukua ile paka ya kwanza
yule mtu anachomwa, akishachomwa
unasagasaga, mnachanganya na yale madawa, na lile pembe nililokuwa nalo kule linanipa habari lilipo. Kwa hiyo linatoka kule linasimama katikati ya kiwanja changu,
kiwanja, unafanya nini sasa?
linaanza kuangazia yule mtu mwingine anayefaa, yule aliyepata ajali aliyetoweka. Sasa linakwenda kutafuta mwingine atakayebaki amerithi
Atakayechukua nafasi ya huyu.
ya huyu aliyetoweka.
Na mtu anayechukuliwa ni mtu aina gani? Je, ni mtu wa kawaida, mtu yeyote tu?
Sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye mwenye nyota ya kuweza kufanya kazi fulani kule
Kuna mtu ambaye ni bure.
kule kabisa. Sasa huyo unatupeleka afanye kazi gani kule? Ukimleta unakwambia hafai, nenda utafute. Sasa ukienda kutafuta kwamba utafute mwingine, wewe unakwenda kugharimika mpaka utoe ndugu zako.
Utafute mtu wa bidii,
Wa bidii, mwenye nguvu na mwenye akili ya kufanya na kuchanganua uwezo,
ndio anakamatwa, anapotea.
anapotea.
Si ajabu kwa familia watu wa maana huwa wanakufa, wengine wanakuwa na wazimu, wengine wanapigwa na umaskini, lakini wale ambao ni walevi wanakaa tu. Huyo mtu akipotea naye amepotea, ataishi huko, lakini huku wanaona amekufa.
Naye amepotea hivyo. Alikufa tu, mnazika tu, mnapiga.
Wanakufaje? Wanakufa na ugonjwa, wanakufa ghafla,
Wengi wao ni vifo vya ghafla ndio huwa wanakufa, au atagongwa na kichwa tangu asubuhi mpaka jioni.
hata anagongwa na kichwa tu,
Unaweka maji yanakauka, unaweka maji yanakauka, mwisho
akitibiwa.
hawezi, sababu tayari kule ile sura umeshaichukua.
Mshawahi kuenda kuchukua mtu ambaye imeshindikana?
Nadhani niliwahi kuenda sehemu nikagonga nikashindikana mara tatu, wakaniambia tafuta mbinu we, mbinu zozote huyo mtu aje.
Tafuta
Naenda nikapigwa mimi nikajeruhiwa. Ikashika tena, wakaambia chukua 20,000 nenda kwa babu yako. Usiku nilifika msitu wa Kongo usiku huo huo, ndo wakaja wanajeshi wote waliokuwa wanafanya hiyo kazi, ndo nilifaulu kumtoa kwenye nchi hiyo aliyokuwemo Burundi.
ndio wakakutoa, lakini yule mtu alikushinda.
Alikuwa alinishinda siku ile, lakini alikuja kutolewa kwa siku nyingi akiwa amepunguzwa nguvu.
Ni mtu aina gani? Nguvu zake zilikuwa za aina gani? Ni mtu wa Mungu, ni mfanyibiashara ama ni mchawi pia?
Yeye alikuwa ni mtu wa karibu na Mungu, ni mwombezi sana.
So nguvu zake ilibidi ipungue.
Zipunguzwe kwa kila hali,
Inapunguzwa
zinapunguzwa ndio.
kwa njia gani?
Unakuja unamletea, wanamleta wale wenye wataalamu walioko kule wanaojua kusoma kama yeye, wanaomba kama yeye. Sasa wale wamefunga ndani ya siku 27 bila kula. Sasa wakule
Oh, wale wa kule wa ng'ambo yenu kuna waombezi pia, kuna wakufunga huko.
ndio
So wanakuja,
wanakuja wanamzunguka. Sasa wanaanza kumteka kichwa na mawazo, anasikia maombi anayeomba, wanazunguka wanaongea maombi kama ya kwake. Yeye akidhania anaongea na Mungu, ile roho inamzingira, anadhani anaongea na Mungu.
oh, anakuja kuletewa, anaomba, anasikia maono, anafikiria ni Mungu anamuongelesha.
Ndiyo, kumbe ni ile roho walioletwa ili wamteke asiwahi kufikiria kingine. Kishamaliza tu fikra zote zinaingia kwenye kichwa chake.
Mnakumbuka nikiwaambia mchunge kila unabii mnaoletewa. Mtu anaweza kuja kuletea unabii ukafikiria ni ya Mungu. Kitambo ujue ule mwito uliokuwa nao umeisha. Na huyo mtu anakuambia Mungu amemtuma, yeye pia ni nabii. Sasa uwe na roho ya kutambua huyu mtu ni nani. Lakini wale wasiojua watasema si angepokea tu unabii. The moment umepokea huo unabii, ile spirit imeingia. Yule mtu ambaye hajui, unaweza kuwa hata ni mtumishi na mtu anaanza kutabiri hapo. You must have the spirit of discernment. Ujue hiyo sauti ni ya nani. Juzi tukawa hapa na watendakazi, nimeita wachungaji na watendakazi. Tukianza mwingine akaanza kutabiri, toka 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 toka, fire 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 fire, hapa ni kwangu. So nikajiuliza, nani anatoka na nani hapa ni kwako? Contradicting message. Maandiko yanasema Mungu hulifuatilia neno lake na kulitimiza. Kama alisema jambo atarudia tena, atarudia tena, atarudia. Kabla Mungu kuja kukuletea habari mbaya, wewe mtumishi wake, ni lazima uwe umemkosea. Then atakuonya mara hii, mara hii, mara hii. Nyinyi watumishi wa Mungu mnanisikia, lakini sababu mnaanza huduma na mnafurahia unabii pasipo kujua huyu mtu anatabiri, sauti hii ni ya nani? Maandiko yanasema na Mungu akasema, kwa sababu Solomoni amekataa kugeuka, hata kama nimemuonya mara hizi ngapi? Tatu. Kwa vile Eli amekataa kukanya wanawe na nimemtumania ujumbe, kwa sababu Daudi umeamua kuchukua huyu mwanamke, inamaanisha umeonywa, umeonywa, umeonywa. Na je, sauti gani hii? Unaletewa watu wanaweza kuja hata wakawa kanisani kwako na wewe hujui, na unatumika na wao na si wenzako. Wanaweza kuja kwa kazi yako na wanafanya kazi na wewe na si wenzako. Ikiwa hujui, watakuja wafanye kazi mpaka wafanye kile kilichowaleta. Wakamaliza nguvu na akachukuliwa.
Hivyo hivyo alivyochukuliwa, kusema kazi yako imemalizika. Sasa ulikataa kuendelea na sisi, tunataka zawadi nyingine.
Ukikataa,
Roho yako inaanza kutuona kana kwamba unataka kutuacha, tunataka zawadi. Nikajiuliza zawadi, nikaleta mbuzi, sema Sasa tunahitaji mbuzi aliyenona. Mbuzi aliyenona, nikajiuliza ni gani? Hapana, sina huyo mbuzi. Nikakataa kwa sababu ninaona imekuwa tu too much. Mbuzi, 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 kila siku ikawa mbuzi. Siku inafika
Oh, kwa sababu sasa unataka kuachana na wao.
nataka kuachana na wao. Siku inafika 2011 ndugu yangu wa damu ameenda akafariki.
Akafariki.
Nimemaliza 2011 hiyo, 2012 mke wangu wa kwanza akaenda. Mwezi huo huo mwezi wa tisa, mwezi huo mwezi wa tisa akasema sasa hatujatosha, unataka nini? Nikasema sitaki. Haya, nikang'ang'ana, mwisho nikasema ngoja nikubali nirudi. Nikarudi. Sasa kazi ikaanza nikaanza kufanikiwa, nafanikiwa, nafanikiwa. Nikifanya kazi hapo wakaanza kunidanganya, wananipa visenti kama 50,000.
50,000.
Ndio umefanya milioni 2-3 unalipwa 50,000, 50,000.
Oh, huwa mnafanya kazi na mnalipwa.
Ndio hivyo
Ile pesa unachukua unatupa baharini.
unatupa baharini. Anakwambia muda ukifika nitakurudishia,
Na kuongea na yeye unaongea tu na yeye.
uso kwa uso. Sasa unaweka moto wako hapo, anakaa mbele yako, unaanza kuongea uso kwa uso hivi na hivi, na akitaka kuondoka anakwambia inua mkono, utasikia hii nguvu hapa panawaka moto.
Oh, ile jicho la paka. Kwa nini mnatumia paka usiku?
Paka huwa ni kiumbe anayeona mbali sana. Kwa hiyo chochote, hata ukiwa umelala anakufikiria, hata ukiwa umelala mle,
Sababu paka huona usiku.
uona usiku na mchana. Kwa
Paka huona usiku na mchana.
hiyo muda wowote, ndio maana anatumika na ana roho ngumu na ni mtunza siri. Kwa hiyo anachokiona
Ni mtunza siri. Oh, paka ni mtunza siri.
sana
Na ako na roho ngumu. Hakufi ovyo ovyo.
hata umpigeje atajilaza kana kwamba amekufa, anahamia sehemu nyingine.
Na kuugua haugui.
Kwa hiyo ndio maana anatumika huyo
Paka anatunza siri.
sana.
Kivipi?
Kile unachomwambia kwamba fanya hiki atakitunza na hataweza kukizungumza kwa mwingine. Kila ukimfikia anageuza shingo ili ndugu yake yule aliyemwajiri asiweze kujua. Hata akija kwako kukutembelea, kuja kuchukua siri zako, atakuja na kana kwamba mwenye njaa, atalia ili umpe chakula, kisha jua kumbe anapeleleza kile alichoagizwa. Kisha kijua anamaliza kula tu, huwezi ukajua alivyokimbia. Anagusa kidogo, kumbe amechukua ile nyota yako.
Miaka yote umefanya kazi, ukitaka kwenda kazi haupandi gari. Ni mtu.
Ni mtu tu, ili mradi nafanana, nimesimama kwenye gari watu wajue nimepanda nini.
Oh, ukishapanda gari
Alafu mimi ninajua jinsi ya kushuka na kuchukua yule mtu ambaye yumo humo,
huyo mtu hayuko kwa gari.
yumo kwa gari, lakini ameshaondolewa. Na mimi mwenyewe wananiona niko nimebaki nyumbani, kumbe niko nimeshasafi. Wao wanajua niko pale nyumbani tunaongea,
Yule wanaongea na yeye si wewe.
si mimi nimeenda kazi. Na ninakwambia nisubiri baadaye kidogo, ngoja niende pahala. Kumbe ninaenda ile sura kuvaa tena sura yangu nimesharudi, tunarudi tunazungumza kwa. Kwa hiyo kile ulichokuwa unakifanya nikiwa ng'ambo nyingine ninajua, kwa sababu wewe ulidhani niko hapa.
Kwa hivyo sasa uko na wake wangapi?
Nilipojua madhabahu haya nikabaki na mmoja.
Na hawa wanawake wote uliowaoa haikuwa ni chaguo lao,
Hapana,
si wake zako.
hapana,
Kwa hivyo dunia hii kuna watu ambao hawajaolewa, wamechukuliwa na watu kwa nguvu zingine, lakini wao wenyewe wanajua wameolewa.
Ndiyo, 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 na anakupenda, kumbe si kweli.
Muulize mwenzako, huko ni kwako ama umechukuliwa? Kama ni mwanaume muulize ni wako ama umechukuliwa. Na anaishi na huyo mpaka kufa.
Ndiyo.
Hakuolewa dunia hii.
Naishi hivyo.
Na mkizaa watoto, ulizaa na wao. Hao watoto ni kama wengine ama wako wengine?
Sasa imekuja kipindi nimekombolewa, baadhi watoto wameanza kubadilika.
Lakini walikuwa
Wazuri kipindi kile, unaona ni wazuri. Sasa wanaanza na ile roho chafu inaanza kuwaingia.
lakini ndani, akiwa mdogo ni mtoto tu, akiamuka.
Ni mtoto, ni mwingine,
Kwa hivyo paka uzaa paka,
paka uzaa paka, ndio zaa mlevi, zaa msherati.
mlevi, msherati. Wale watu mnaowapeleka kufanya kazi wanafanyanga kazi wapi?
Huwa anafanya kazi zozote zile unayokuwa umemuitia:
Kwa mfano,
kulima, kuchanja kuni, kujenga, kuendesha pikipiki,
anaendesha pikipiki gani wapi?
huko huko kwenye ulimwengu ule.
Huko kuna mashamba huko,
Ndiyo inatokana na kali ya uliyopelekwa nayo. Kadiri unavyozidi kupanda ndo wanazidi kukupandisha, utaleta wenye kuendesha magari, ndege.
mko na ndege.
Ndiyo
So mtu anachukuliwa hapa anaenda kuendesha magari huko.
anaenda kuendesha.
Watu wanafikiria walizika.
Walizika, ndiyo.
Hapa wameweka nini?
Mo kuna gogo ndani, si mtu.
Hata watu wa serikali wafanye upasuaji wanapasua gogo tu.
Ndio gogo, ndio.
Mtu ameenda kuendesha magari analipwa
Hakuna,
kukula
anakula mtama
mtama peke yake.
Peke yake ndo anaruhusiwa kukula.
Huwa ako na uwezo wa kuona familia yake
Hapana,
na anajua alichukuliwa,
hawezi jua sababu tayari amefungwa.
anapinduliwa roho,
Anawekewa roho nyingine, yeye anajua, anaongea, alafu ukifika unakata ulimi ili asiwahi ongea.
haongei.
Unakata ulimi, anakuwa anaonyeshwa ishara, lakini akikutana na wewe mchana, ameagizwa dukani fulani, ataongea na wewe.
Akikutana na
Na wewe dukani amekuja kuchukua kitu, amevalishwa sura ya mwanadamu kamili.
huwa wanaendaga dukani kununua ni kuchukua nini?
Chukua vitu.
Vitu vya mtu
Ndiyo,
kwa duka la mtu, anavaa sura
ndiyo. Anavaa mwili kama binadamu wa kawaida, anafika, anakupa mathalani kama 100,
nini?
shilingi 100. Ukiishika tu kila kitu kinaenda.
Hauoni.
Hauoni, na dakika ya kumwaga kwamba amesafiri, ameenda, hujue amepitia wapi. Kuja kuangalia kwenye draw hakuna.
Oho, ndio huwa wanauza lakini hawaoni pesa. Vitu vinaisha kwa shelf, pesa hakuna.
Kila kitu hakuna, yule ameshachukua.
Zile vitu zimeenda kule, amezibeba.
Ndiyo.
Huwa wanazaa na watu,
Huruhusiwi kuzaa tena,
haruhusiwi kuzaa.
haruhusiwi, sababu ukifika kule unabadilishiwa mwili na roho.
So wale wanazaa na watu wanawazalisha roho mbaya, Ni sasa ni nyinyi.
Ni sisi.
Unakuja usiku unakaa na mke wa mtu.
Ndio.
Anazaa.
Ndio.
Hakuzaa.
Nikikwambia kwamba wewe nakupenda ukakataa. Wewe nakupenda tu ukakataa, nakwambia haya nenda. Usiku ninajua jinsi ya kuja. Nafungua mlango, baba namweka pembeni na natembea na wewe. Siku kidogo una mtoto.
Sasa huyu mtu atashika mimba.
Ndio.
Amezaa na nani?
Na mimi na hanijui. Lakini ndani ya siku ameshajifungua, namwambia baba wa mtoto ndio mimi.
Akishajifungua
Namwambia baba wa mtoto ndio mimi. Si ulinikataa kipindi?
utakuja tena usiku kwa ndoto umwambie baba wa mtoto ni, lakini yeye na bwanake walijua wamezaa.
Ni mimi.
Yule mwanaume anajua mtoto ni wake.
Ndio.
Kwa hivyo kuna watu ambao hawana watoto wao huko.
Wapo wengi na ni wa kwangu mimi.
Uko na watoto wengi kwa familia za watu.
Yaani jumla nikijumlisha sasa hivi watoto wote ni jumla 21.
Ngapi?
Watoto 21.
Ambao umezaa
Na wao na hao wake za wengine.
wake za wengine, lakini mabwana zao wanajua watoto ni wao.
Ndio.
Wewe unajua, ukitembea mchana unasema huyu ni mtoto wangu. Wao hawatajua. Unachukua mwanaume unaweka pembeni.
Unaweka pembeni, unaza.
Ataona anakaa na nani kimwili.
Yeye anajua ni mume wake.
Oh, unachukua sura ya mume wake.
Ndo inaivaa dakika ile.
Ukimaliza unaenda.
Naenda.
Akikaa na mumewe
Hawezi. Wataanza kuvurugana ndani ya hiyo siku zote mpaka yule mtoto azaliwe.
ndio wao wanaita spiritual husband. Akikaa na yeye wao wanavurugana na mume wake.
Wanavurugana ndio. Hawawezi wakaishi pamoja kwa sababu ile kiumbe kilichomo ndani hakina mahusiano na huyu.
Si wa huyu.
Sio wa huyu.
Wataachana pia.
Wengine wanaachana. Akishamaliza kujifungua ile roho, unamwambia unanikiri kwamba mtoto ni wangu? Akisema ndio, haya, unamrudishia mume, wanaanza ndoa upya.
Unamrudishia yule mume.
Unamrudisha, unampoza roho yake, anamuona ni mtoto na huyu ni mume wake na ni mke wake, wanafurahia.
Huyu mwanaume anabeba huyu mtoto ni wake.
Anaanza kumpenda vizuri tu, lakini tabia alizonazo tofauti, na ni mkorofi na ni msumbufu
Mkorofi.
na msumbufu, ili amuoneshe kwamba si damu yake, lakini yeye hawezi jua.
Kwa hiyo wewe uko na watoto 20 na
Juma 21.
umezaa na wanawake wengine. Kando na wale wanawake 10 na ngapi?
18.
Mkitaka kufanya mtu maskini mnamfanya maskini.
Ndio. Na alikuwa namtajirisha, nampa nyota, anafanikiwa, lakini nikifika wakati kila kitu kinaenda, anabaki zero na hawezi kugusa tena pesa.
Hawezi kuuza pesa tena.
Kila akishika pesa atakayoishika ni mlevi na mzinzi, ni ulevi na uzinzi peke yake. Ile magari na nini,
Lakini mkipata mtu ambaye ako na nyota mnachukua.
ndiyo tunamchukua huyo, ndo muhimu sana, sababu ndo wakusaidia alete vingine.
Mnamchukua huyo mtu.
Huku anageuka anakuwa na wazimu,
Huku duniani ni mwenda wazimu.
ni mwenda wazimu.
Kule
Ni mtu mzuri tu, anafanya kazi vizuri kwenye ofisi.
mko na maofisi.
Unamchukua taswira ya mtu unamtoa kwenye ofisi hii, yeye anaingia, anaonekana ni fulani ameajiliwa, kumbe aliyeajiliwa ni mwingine.
Unachukua
Ninamtoa huyu, ninavalisha vyeti, kila kitu, certificate zote zinaonekana ni za huyu, lakini mwenye mshahara ni mwingine. Huyu anapokea mshahara, aone unakoelekea. Kila anapopokea ajui unaelekea wapi.
mtu ako kazini, lakini certificate zimebadilishwa kwa ulimwengu wa kiroho, ni wa mtu mwingine.
Mwingine ndio.
Kitambulisho ni wa mtu mwingine.
Ndio.
So huyu ambaye anafanya kazi hapa akipata pesa,
Zinaelekea kwingine. Anabaki maskini, anaona mbona kila siku nafanya kazi sifanikiwe. Anaenda kukopa, anafanya nini? Kumbe sisi ndo wenye sehemu yake.
hata afanye kazi gani, hata alipwe pesa ngapi,
Hata aweze kufanya nini, hata alipwe mamilioni mangapi, zote zitaenda. Na akijaribu kujichanganua,
kwa
kwa heri anaisha.
akijaribu
Kujichanganua kwamba ajipambanue kiakili ili ajue kwa nini pesa inapotea, huyo anakuwa mjanja, kwa heri.
anatolewa kazi ama anatolewa uhai.
Anatolewa kazini, kila kitu chote hapa umetolewa kazini na uhai unakwenda.
Oh, kwa sababu anaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaishi maisha yake na nani haishi maisha yake? Nani ajui anaishi maisha gani? Unaamuka jasho kama yote, ikifika jioni ama mwisho wa mwezi hauoni, na miaka inasonga mpaka unakasirika na wewe mwenyewe, na ukishazeeka unaanza kulaumu watoto. Mami, kwa hii habari muhimu unanionyesha picha kweli, hausikii kitu wewe unanionyesha picha ya mtu kumuombea. Wewe pia umefungwa, usichanjanuke. Hapana, ungeketi usikilize hii na wewe pia ufahamu urudie. Kwa habari hii mtu bado anaonyesha picha. Si ujionyeshe picha yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua kule unakotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ibada zingine ukienda, hata mchawi aliyekuroga akitaka kukuroga kama huyu na picha yake, mwambie jameni, kuna mchawi mwingine hapa ameokoka, niache na mimi pia niokoke. Kama wagizani wameokoka, we kwa nini ukose ufahamu? Na kuna watu shetani amewafunga, habari njema hawataki. Kuna watu shetani amewafunga, ukimtajia ndoa mmekosana. Ukimtajia, unajua mimi nakaa hapa mpaka saa zingine nakosana watendakazi na wafukuza. Sababu mtu amefungwa hasongi, unamwambia toka sasa, na anakuuliza naenda wapi? Na kwa Mungu mahali watu wanakombolewa. Inamaanisha amekaa hapo mpaka akazoea, hakuna kitu kipya kinaingia. Amekamatwa na amekamatwa mahali pazuri. Wengine wamezaa watoto wanalea na si wao. Unaangalia unasema jameni, hii si roho ya kwetu hii. Unaangalia mtoto wako unasema jameni, hata kama Pastor Ezekiel anasema paka uzaa paka, hii ni paka uzaa mbwa. Mimi ni paka lakini nimetoa mbwa. Ndiposa nikakwambia kuna watu ambao hawajui miaka inasonga na anafanya birthday, hata angefanya death day, sababu kuishi kwake ni hasara.
Hasara. Akienda kwa dadake ni hasara, akienda kwa ndugu yake ni hasara, kwa wazazi ni hasara. Hata badala ya kufanya birthday angekuwa anasherehekea nini? Death day. Tangu yule mtu wa hasara aende ni miaka 2 wanasherehekea. Na hataki kusikia habari njema, hataki kusikia. Hata mtu aliyekuwa mchawi aje amuelezee. Maandiko yanasema na wakaambiwa hata mtu mwingine atoke hapa kwa wafu aende awaelezee, kama hawatasikia manabii walioko, hata mtu afufuke hawatasikia. Kuna watu hata saa hii wana watch, roho yake bado ni ngumu. Baba, mnachukuaje wanawake na mnapeana kwa wanaume, na mwanamke ako na watoto 6, 7, na anapokelewa na mume na analea watoto wake na hataki kusikia watoto wa mke wake. Mnafanyaje hizi vitu?
Sisi ukimwimbia
Sababu mnachukuaje, mnapeana zile irizi, mnapeana kwa mpango wa kando, anachukua mume wa mtu na mume akili yake inaenda kabisa. Na kama ako kwa ofisi ya serikali, Ezekiel akianza kutaja mambo ya mpango wa kando, unasema serikali funga hiyo kanisa. Huwa mnabadilishaje akili za
yeye
kwa ile kitu mnapeana kwa mwanamke? Mwanaume sasa mnamuita baby, sweetie, chocolate, peremende, asali, sukari, kolo kolo kolo. Mnafanyaje hizi vitu? Mnaumiza hawa wanaume.
ukisha
Sababu hata kama ni mwanamke mzee, bora tu kijana ashampenda, anamlea na vijana ambao wanatoshana na yeye, na wamefungwa. Hata hao vijana hawajiulizi, na huyu kijana anafanya nini na mama yetu? Na huyo mama amechukua kijana mwingine amemtoa kwa ndoa yake, sasa ndio bwanake. Na miaka inasonga, mamake akimwambia, jameni, kijana wangu huyu nyanya unafanya naye nini? Amekosana na yeye, ameenda zake. Huwa mnatoaje watu kwa ndoa zao?
kwanza unajua jina lake, kisha jua jina lake unaanza kulitamkia kila itwapo leo ndani ya siku 3
Jina la mwanamume.
jina la mwanamke. Sasa yale mawazo, fikra zake zote zinaanza kuwaza wewe, hisia, kila jambo linatoka kwenye mawazo yake, anaanza kuona wewe ni wa thamani, kila kitu utakachokuwa unamwambia. Hata upite tu barabarani hapo, atatamani akuite njoo tuongee. Wewe unajifanya kana kwamba usikii.
Yaani huyu mwanamke anaenda, anakuja kwenu, anakaa siku 3 akiongea na
Na sisi sasa kule mawazo yote, fikra zote, hawezi akamwazia tena mwanaume wake, anaanza kuona wewe ni wa thamani, hata uwe hauna kitu au una nini. Mwisho ndo unaanza kumtembelea kule nyumbani.
hiyo ni wewe ukitaka ama ni mtu mwingine.
Ni mimi nikitaka au ni mtu mwingine? Ni mtu mwingine.
Ukitaka kutenganisha huyu na huyu, mwingine aende kwa mwingine achukuliwe na mpango wa kando.
Unachukua jina la mwanaume na jina la mwanamke. Sasa unachukua kuku, kuku unamchukua kuku dume, jike na dume, unawaweka. Sasa unakata, pasua katikati.
Ngoja. Hiyo ndio maana mnaitishanga kuku.
Unachukua unaweka humu damu na humu unachovya damu na huku damu. Sasa zile damu unajua unakwenda kuzikata katikati, unawatenganisha. Hii unaiunguza kivyake, hii inaunguza kivyake. Kwa hiyo hii akili ya huyu imepinduka, hawazi, na hii imepinduka, hamuwazi tena mume wake, anawaza mwingine.
Ngoja.
Sasa
Saa zile huwa mnakatanga kuku, mnakata mkitawanya kichwa inaenda kivyake, ni kutawanya maisha ya watu.
unatawanya maisha yake,
Yule ambaye ameleta kuku anajua.
hajui mimi ndo ninajua, si ameshaniambia cha kufanya, mimi najua ninachokwenda kukifanya, sipaswi nimuelekeze na ataogopa. Inawezekana amekuja kwangu kwa ajili ya wema, sasa nimeshaona na nyota yake ni nzuri, Wacha nichukue nimpe atie.
Oh, mtu anaweza kuja kwako na ako na nyota nzuri.
Unaona, ngoja niichukue nimpatie mtu anayefaa atakaye leta kitu chochote. Huyu ni anapeleka mkebe tu, anarudi bure. Unampa siku za kufanikiwa kwa kile alichoijia. Ndani ya siku zile zikishaisha, tatizo linarudi mara saba. Hana uwezo wa kupata fedha tena ya kwenda kujikimu.
Oh, unampa kitu anahisi ni kama anafanikiwa, lakini kwa muda fulani, alafu zinaisha yote.
Kwa muda fulani zinaisha, na akija hawezi kurudi tena kwa ajili ya kujitibisha tena, kwa sababu tayari hana nyota
Kwa hivyo hana hata sadaka ya kurudi nayo.
ya kupata fedha. Harudi, ataanza kuhangaika huku na kule
Kumbe nyota yake ilienda kwa mganga,
kwa mganga mwingine aliyekuwa anahitaji.
mganga aliye na mahitaji. So yule ambaye anapewa nyota ni nani?
Anayepewa nyota ni mganga au ni mtu mwingine aliyekuwa analililia siku nyingi.
Kwa hivyo mnaweza kuchukua nyota ya mtu mkapeana kwa mwingine.
Ndiyo kawaida.
Kawaida hiyo.
Hii kawaida.
Aliyekuwa tajiri akawa masikini.
Huyu anakuwa maskini, huyu anakuwa tajiri.
Unalala na kalamu na kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasaidika, anapata ufahamu. Unapata ufahamu, lakini ulikuja na mtu unataka nimuombee.
Ndiyo, kwa sababu tangu nimeokoka wote waliokuwa wamepona kipindi kile wote maroho yote yamewarudia.
Ana nini? Wote uliowafanyia uganga wakapona, wamekuwa wagonjwa.
Wakapona, wamekuwa wagonjwa.
Kwa hivyo uliokuja naye ni mtu ambaye umewahi mtibu.
Niliwahi kumtibu naye amekuwa mgonjwa.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa na roho ya kuchanganyikiwa na ndoa yake ya talaka.
Na saa hii
Yamerudi yale yale,
sasa umembeba, umemleta huku
nimemleta huku
asaidiwe.
asaidiwe.
Nawe pia utasaidika leo.
Amen. Kwa sababu nilikujua ile sauti iliponijia 2021, nikaja tarehe 27 mwezi wa 8 hapa 2021, nikafika, wakanionyesha ni huyu atakayekuwa baba yako. Nilipomaliza kusema ndo huyu, huko nimeshazunguka makanisa yote wanayoniambia. Ninarudi tu, ninafika Silali, ile nguvu na ile pete niliyokuwa nayo ilipotea,
Ulipewa pete na nguvu,
na nguvu na mkanda hapa. Kwa hiyo ulikuwa unafunga hizi,
hakuna mtu anaiona.
hakuna wala. Niliwahi kupelekwa gerezani na vyenyewe tu,
Ulipelekwa gerezani na
navyo vyote hivyo vitu
hawajui,
hakuna aliyejua. Na nilikuwa gerezani, nipo ndani, wameniweka ndani, lakini ikifika usiku niko nje, nimekaa nimetulia. Wakija askari narudi ndani.
wamekuweka ndani,
Wameweka kufuri,
usiku uko nje,
niko nje nimetulia, nakula,
na ukitaka kwenda kuroga watu naenda
ndio naenda. Lakini ikifika masaa naona askari wamekuja, ili nisiwaribie kazi, narudi ndani. Wananiita, niko ndani.
ili usiwaharibie kazi,
Sababu nimewaambia mimi nimekuja, lakini nitajitoa mwenyewe, na wajue jinsi ninavyotoka. Sasa niwaambia muda tu ukifika nitatoka, lakini ukileta za kuleta nitatoka na hutaniona tena, na nitatoka na kundi kubwa. Lakini ikafika
na ukatoka.
tarehe ilipofika nikatoka kwa hiari yangu, nikarudi nyumbani.
Sio kwa hiari yao.
Hakuna, kwa hiari yangu.
So ulipotoka hapa pete ikapotea,
Nilipotoka hapa ikapotea, mkanda ukapotea, vyote vikapotea.
jicho la paka.
Sasa ndo nikapiga simu wanitumie nauli. Sasa nifanye nini? Nguvu zimeisha.
Oh, unapigia simu wa kutumia nauli.
Mke wangu ndio
Oh, mke wako. Ukitoka hapa ukampigia mke wako akutumia nauli.
nikampigia akanitumia.
Sababu gani? Kwani ulikuja na nini? Ulipanda mtu?
Nilikuwa nimepanda.
Mtu. Nguvu zikaisha, gari imepotea.
Kila kitu kikapotea
Ikabidi utafute nauli kama watu wengine.
kama binadamu wa kawaida tu.
Wewe ulikuwa upandangi gari
Lakini ninafika nyumbani vita ikaamka, wakasema si umetukorofisha sisi, tunachukua kingine. Ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 21, mwanangu tena alikufa kifo cha ghafla.
mwanao.
Mwanangu hapo ndo niliumia zaidi, nikasema sintokuwa mtumwa tena, wacha tu nimtumikie Mungu.
Yaani wewe maishani mwako hujui mambo ya kupanda magari. Ukitaka kwenda mahali mtu.
Mtu tu
Hata ibada ulikuja ukapanda mtu. Mkavuta boda.
ndiyo
Muulize mwenzako umeleta nani? Gari. Muulize Mercedes umeleta. Wengine ni Volkswagen, wengine ni Toyota. Muulize mwenzako gari umeingia saa ngapi? Mami, maana dunia iko tofauti. Ikabidi uombe nauli ya kurudi na mke wako akakutumania.
Ndiyo ni ya kurudi, ndiyo. Akanitumania akasema, mbona mimi nilijua huko hapa kwetu, kumbe hauko hapa, uko mbali, umeendaje? Saa ile ndo walijua kwamba sipo nyumba.
Mtoto akifa hakuna mtu anajua.
Inauma
Alikufa tu ghafla.
ghafla. Saa alishinda vizuri, lakini jioni tu na nipigia simu mtu amekufa, na wakaniambia usiku huo huo, ukilia tunachukua mwingine.
Sasa haulii.
Nikabaki nikiwa mkimya, lakini nilipomaliza kuzika nikasema ngoja nisafiri nije. 2022 ndo nilifika hapa.
Kwa hivyo kwa mambo ya uganga na uchawi umepoteza.
Nimepoteza, na tangu hiyo uchumi
Uchumi ukaisha.
kaisha, sikuwahi kushika tena.
Wale wanawake wameenda
Kila mmoja paka alienda kivyake. Juzi ndo walianza kunipigia simu nikiwa hapa.
wanataka nini?
Sasa sijajua anachotaka, anakutumia kwamba nataka uongee na watoto. Sasa ni kama roho inatafuta. Miaka yote mtu alikuwa hajanitafuta. Sasa dakika hii wanaanza kunipigia simu, na wakati wanajua nimebadilika.
Lakini si wake zako, ni wake wa kuolewa kwa utumwa.
Ndio hivyo, walikuwa ni watumwa.
Kwa hivyo kuna watumwa hapa ni wengi watumwa,
Wapo wengi tu, wengi tu watumwa na hawajijui, si wake zao, na wengine ni wachungaji na wanaolewa katika utumwa, wamebaki katika utumwa.
si wake za watu.
Tunao humu tu wachungaji wameoa ni watumwa na hajui,
Wachungaji wameolewa. Mchungaji ambaye ni mtumwa ama ameoa na ameolewa kwa utumwa anakaaje?
na ameolewa kwa utumwa. Yeye anatumika na ibada, anatumika, lakini ndani ya siku kidogo ndoa yake inapotea na washirika wanaenda
Washirika
wote, wanaoisha. Sababu walikuwa wanakuja kama 50 60, Yule mwanamke akinena na jambo tu moja kidogo, wote asubuhi hana washirika,
Kuna mchungaji anayepewa mke ambaye si wake.
si wake,
Kazi yake ni kuharibu huduma.
kuharibu huduma tu.
Wanakuja kama 50, wanakuja 100. Akianza ukorofi,
Ndo inaisha, anabaki kwenda
huyu si mke wa huyu mchungaji,
yupo tu kwa makusudi maalum.
ni wenu. Hiyo mkitaka kuharibu huduma fulani.
Ndio.
Kwa hivyo kuna pasta ambayo ni pasta lakini mke si wake, na mume si, huenda mwingine ni mke, mume si wake.
Mume si wake au
Tangia aoe huduma imeisha.
imeisha, huduma imeisha.
Tangia olewe. Wewe pasta unaenda wapi na huyo? Mnaenda wapi? Huyo dada huwa ni kimbelembele, muache. Kwani yeye hajui kizungu? Si aende amwambie? Si uende ukamtafsiria. Akija kwako tena umwambie pasta alisema wewe ni kimbelembele. Mtu ambaye hajui Kiswahili si aende Tanzania ajifunze Kiswahili? Si hata mimi nimeenda Tanzania nikajifunza Kiswahili. Hata nashukuru Mungu, hata wachai wameacha uchawi, tumeokoka. Wewe pia si uende huko. Nini? Unamjua huyu? Anasema unataka kuuliza swali? Unataka kumuuliza? Unajua leo hata wachungaji ambao wako na ibada wameacha ibada sababu hawajui, ndio anafahamu. Kumbe ndio maana mke wangu ikifikia mahali fulani analipuka tu, huduma inaisha, alafu anatulia. Mkorofi kama nini? Watakuuliza swali gani mama? Ngoja. Si umpe microphone. Wewe
Namuuliza kwa mfano mimi ndo ni sisemi ni mimi, so but kwa mfano amenifunga kutumia hiyo ushauri yake, mwisho wa mwezi nimepokea mshahara, nikisema nitoe tithe na sacrifice, bado ataendelea kunifunga ama amefunga hadi fikira zangu za kutoa sacrifice? Wanafanya vipi? Kwa mfano niko hapo, niko amenifunga, bado anaendelea.
umeniuliza ama yeye?
Namuuliza yeye sasa, bado watakuwa na hiyo nguvu ya kunishika wakati nimetoa sacrifice na tithe? Kwa hiyo mshahara ambayo wanaipoteza.
Sijamsikia.
Anauliza akiwa ameenda, ulimfunga tuseme, ameenda kanisani akatoa tithe ama sacrifice, bado utakuwa umeendelea kumfunga, lakini kwanza utatoa akili wapi ya kutoa hiyo? Mjibu lakini.
Sisi tunajua jinsi ya kufunga wala na kufungua, kwa sababu unapoenda kufunga na sisi tunakuwa tunafunga.
No, anauliza akiwa amefungwa kwamba akipata mshahara hajui mahali naenda. Je, akichukua hiyo mshahara akachukua tithe fungu la 10 akapeleka kanisani na akatoa sadaka.
Inabidi apeleke kwenye yale madhabahu yenye nguvu ndio yataweza, lakini yasiyo na nguvu atabaki ni mtumwa tu,
Kwa hiyo madhabahu haifanani.
hayafanani na wala hayalingani nguvu. Kwa hiyo akipeleka kwenye ile madhabahu ambayo ni bure, ndo kabisa anazidi kuteseka.
Akipeleka mahali hakuna nguvu, ndio kabisa.
Anazidi kuteseka na anatesa ndugu zake na marafiki zake.
Ngoja. Sasa amechokoza. Anateseka zaidi.
Yeye, rafiki zake na ndugu zake wote.
Kwa hivyo ikiwa ninafanya kazi na hawa ni marafiki zangu
Wote
na nimeenda kutoa sadaka kwa ile madhabahu nyingine na haina nguvu, italetea hata hawa pigo.
hawa wote wanakuwa ni wote wanakuwa wameandamana na wewe kwenye mnyororo. Nyote mnaanza kushika, mnapoteza, mnapoteza. Kumbe aliyewasababishia ni rafiki yenu wa kwanza. Mmemchokoza yule asiyemjua.
Marafiki wote hufuata barabara moja. Huwezi kuwa rafiki ya mtu ambaye ako na madhabahu dhaifu na wewe uko na madhabahu ya nguvu, hamutaelewana. Kwa mfano, ikiwa madhabahu yako inaleta uhai na madhabahu yake haina uhai, huyu atakuja kuambia huko ni madevoli, hamwezi kuwa marafiki. Hakuna watu wa madhabahu tofauti wanakuwa na urafiki. Watu wa madhabahu dhaifu wanatembeanga pamoja, watu wa madhabahu yenye nguvu hutembea pamoja. Ha?
Si jela iko na CCTV.
Wapi?
Jela.
Jela. Sasa yule mtu mnamzika na wamechukua mtu mwingine ameenda kufungwa. Kwani macho yenu hayaoni? Kama macho yenu hayaoni, hii ni gogo, CCTV ndio itaona. Mwasika mtu mnajua ni yeye, kumbe huyo mtu anafanya kazi ukulima huko, ni dereva wa ndege, ni dereva wa trailer huko kuzimu kwa ufalme wao, ni dereva wa trailer. Huku mnazika mtu na mko na macho. CCTV ambayo haina akili itatambua.
Venye alikuwa anatoka gerezani. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua. Anatoka narudi.
Mimi si nilisema ninaenda Tanzania kufanya crusade, nimeita wachawi, wasipokuja watanitafuta hapa. Si niliwaambia tukutane huko kwa crusade, wasipokuja itabidi wakuje hapa, lakini si wanakuja hapa. Wakati ule nilisema ninaenda Tanzania, hawakuwa wananiona. Okay, ngoja nikuthibitishie kitu. Wakati mko kwenye kambi ya uchawi, nikiongea unasikia,
Huwa tunakusikia vizuri.
Hamuhitaji simu.
Wala simu ni mikono hii. Naweka hapa, unakuwa unamsikiliza yeyote yule duniani unayotaka kuongea naye. Sasa ukiwa unaongea na yeye hapa kama mwenye nguvu, ile simu inaanza kuwa na upepo mkali, ile sauti inataka isiingie
Oh, yule mwenye nguvu mkitaka kunasa sauti yake,
inaanza kuleta upepo mkali, alafu inakoroga kichwa chako wewe aliyesikiliza.
Wewe hebu toa hiyo simu yako, hiyo mkebe. Watu wanatumia mkono, wewe unatumia simu ya China. Huwa nikisema wachawi ninakuja mahali fulani, mjiandae, wote wanapata hiyo habari saa hiyo. Saa hiyo. Na kama wanajua kuna nguvu kwa huyo mtu anaongea, kikao kinaitishwa. Na huwa anajua kikao kinaitishwa. Wanajadili, tunaenda kupigana ama tuhame ama tunyamaze. Sababu pia wakinyamaza unaweza kufika na ukawaumiza. Wanasikia vizuri sana. Wale watu ambao hawasikii ni Wakristo, ndio visiwi. Hata niseme niko na ibada ya meza ya Bwana, mchawi aliyekufunga na wewe ni mfungwa wake, anajua, anakuja usiku, anafanya kile ambacho anafanya, alafu ni akili ni nini imekuleta hapa? Ameleta? Ninakuja huko.
Ni sawa, nakuja huko. Wewe pia uchunge, wanaweza kukubeba. Maombi kwa wingi. Unaweza kushtukia unafikiria uko na nasi, kumbe nasa yuko. Uko na Nashukuru Mungu. Injili ya leo Wakristo mtakaa macho hata kama huwa mnaomba mkisinzia katika jina la Yesu. Utapeleka mtu Kongo na umrudishe. Unaelewa kwa nini ndugu yako anaweza kukaa mjini na ako na pesa na haji nyumbani na ajengi na hana pesa na anapata mshahara mzuri? Uliza swali. Nini?
Pastor, tulikuwa na mzee mmoja asubuhi pale kwa M-Pesa, nafikiri ni yeye huyo. Sasa hakuwa katika line yetu ya kutoa pesa, lakini alikuwa anaweza kusoma pale agent number na store number. Na mzee mmoja pande wangu wa kushoto alikuwa anajaribu kutoa pesa kabla hajafika kule. Nikamweleza mpaka kashia akupatie ruhusa ndio utoe pesa, akasubiri. Lakini huyu wa huku yeye alikuwa anafinya ile pesa ya agent, ile namba ya agent na namba ya store kwa nguvu. Yaani unaona amefinya kwa jicho, anarudi namba nyingine anafinya. Sasa nilipomwona huyu sasa, muulize kama ilikuwa ni yeye au
Hiyo hata tukimuuliza haitatusaidia sababu Said, natamani wewe mwenyewe ndio uamuke ujue kwamba kuna watu na watu, sababu unaweza kupeleka mtu South Africa baada ya ibada. Yaani mtu amekuja ibada na hajapanda gari, amepanda mtu. Na yule mtu ulimpanda, yeye pia alikuja ibada. Yeye pia alikuwa amekuja ibada.
Siku ile nilimwacha sehemu,
Ni gari.
ni gari tu niliacha sehemu, nilipaki mahali akatulia.
Unapark mahali. Yeye huwa anajua ni gari amepakiwa mahali.
Hapana, hawezi jua
Amesimama mahali na hajui anafanya nini.
hata iweje, anakaa tu ajui kumekucha au nini. Hata gari lije haliwezi likamgonga, kila likifika linabadilisha njia,
Hakuna gari inaweza mgonga.
hawezi kugongwa.
Na ako wapi? Kwa magari.
Unaweka katikati ya barabara.
Katikati ya barabara.
Uweze ukaweka kichakani, unaweka katikati.
Na huwezi kupark mahali magari mengine yako.
Hapo roho utakuwa imeipoteza, ile roho itapotea, atajifahamu kule aliko.
Katikati ya magari, katikati ya barabara.
Katikati ya barabara, kwa sababu zile roho zinaunganika zinaingia pale. Kwa hiyo anapaki kuwa na zile nguvu ulizomwekelea.
Ukirudi
Kirudi unapiga tu mara tatu,
unampiga mara tatu.
unaanza safari.
Ako na gia.
Ndio ukisema tupae juu zaidi, mnapaa zaidi juu. Ukisema kushuka,
Oh, amtembei barabarani.
yeye huku unaliona ni gari, mtu anaona gari limempita, lakini we uko angani,
Mwanadamu wa kawaida anaona ni gari hii ndio inaenda.
ni gari limepita yeye,
Lakini wewe na yeye mko angani.
uko angani ndio.
Yeye gari yenyewe haijui yeye ni gari.
Hajui yeye, hajui
Alafu unamrudisha kwake.
kwake ndio. Kitoka ukiona ili asije akajua kama umemtoa kule, unamwacha anakuwa wazimu milele.
Oh, lakini
Kama akipambanua akili kwamba nilikuwa wapi, mbona nimechoka, unapindua akili, anakuwa wazimu milele.
ndio mtu kuamuka na kuchoka.
Aweze akajijua tena miaka yote, kwa sababu amehitaji kujua, mbona nilikuwa nikana kwamba nilikuwa nasafiri.
Shetani anatumia mtu akijaribu kufufuka akili anapigwa,
Anapigwa, anaenda moja kwa moja na yeye,
awe na wazimu ama akufe.
Awe na wazimu au afe jumla, au awe bubu
Bubu.
bubu bila kuongea, anaishi hivyo.
Huyu ambaye amebeba vitu vyake ako wapi? Watu wa Mungu, tunaomba tusiwe tunaingia na maji kanisani. Maji hatuingii nayo kanisani, tumekuja kuabudu Mungu. Ninaomba mtu kama ana kunywa maji akunywe maji hotelini. Hiyo ndio maana unaona ukipatikana na maji wanachukua. Si watu walikuwa na tabia mbaya, ninahubiri na wanakunywa maji. Hata saa zingine ukitembea umekanyaga keki, umekanyaga ndizi. Si ni vizuri tukichukua hizo maji? Hata usipopiga makofi ni sawa. Yule mwenzake ako wapi? Huyo mwingine ako wapi ambaye ameleta vitu vyake vya uganga? Muulize nasi.